Makafiri huwa wanasema ma yahbisu, kitu gani kimeizuia hiyo adhabu? Kama hiyo adhabu ni kweli, kitu gani kimeizuia? Mu'min hawezi kusema hivi, lakini mu'min naye ana share na sehemu katika hii dhana, anaweza akaona imepita hiyo, yani mahesabu hayo, kipande hicho kimepita, hakuna kuhesabiwa tena. Kafiri akifanya makosa akionywa, alafu baada ya kuonywa haoni adhabu, anasema ma yahbisu, kitu gani kinaizuia hiyo adhabu? Yani hili ni swali, sualu inkari, suali la kupinga. Kama ipo, ni kitu gani kinaizuia hiyo adhabu? Kitu gani kinazuia isije kama ipo kweli? Muumini hasemi hivyo, lakini naye pia ana dhana potofu kwa upande wa kuwa yeye ataona, atahesabu kwamba kama hakuadhibiwa baada ya makosa yake au mara baada ya makosa yake, huwa anasema hiyo imetoka hiyo. Hajui kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika sunani zake, sunanullah, kawaida yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni al-imhal, kuchelewesha. Ndio ulama wakasema inna Allaha yumhilu wala yuhmilu, Mwenyezi Mungu anatoa muda lakini hapotezei. Yani ikiwa hakuadhibu, ikiwa mtu hajaona adhabu au hajaona matokeo ya adhabu, asiseme kwamba hiyo imepita, sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anachelewesha. Ndio maana akasema katika aya nyingine, wala tahsabanna Allaha ghafilan, usidhani Mwenyezi Mungu ameghafilika, yani hana taarifa, au alipata taarifa amesahau. Hana taarifa au amepata taarifa amesahau. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona mbona Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hajaadhibu. Anasema innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla si vinginevyo anawachelewesha mpaka siku ambayo macho yao yatakuwa yamedhalilika, yatakuwa yamekodoka, yatakuwa yameinama. Tashkhasu fihi al-absar. Inaweza kuwa hii siku ambayo Allah anasema mpaka katika siku ambayo macho yao yatakodoka ni siku gani? Inda alwafa, wakati wa kifo. Lakini pia unaweza kusema haujaadhibiwa, kumbe unaishi katika adhabu na wewe hujui, husensi. Unaweza kuwa matatizo unayokumbana nayo katika maisha yako wewe unayahusisha na mazingira. Fulani kanichomea, nimefukuzwa kazi. Fulani kaniletea ukimwi. Fulani kaniharibia mwanangu. Fulani kaniharibia kazi yangu. Kumbe hizo sababu zimesukumwa na nini? Na madhambi. Kwa hivyo unaweza kuwa unaadhibiwa alafu haujajua pia. Kwa hivyo kusema sijaadhibiwa pia, hilo ni jambo gumu kulithibitisha. Lakini pia kuna adhabu ya kiroho hapa duniani, kuna adhabu ya kiroho. Qila, inasemekana kuna mmoja katika ahlul kitabi alisema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, kama asika wala tuadhibuni, ni mara ngapi ninakuasi wala uniadhibu? Akajibiwa, akasikia sauti ikamjibu, kam uadhibuka wa anta la tash'uru, ni mara ngapi ninakuadhibu na wewe hujui kama ninakuadhibu. Akasema, alam uharrimu alayka ladhata munagati, huoni kama nimekunyima ladha ya mazungumzo yako na mimi? Yani kama mtu hasikii ladha ya ibada, hasikii ladha ya kusoma Qur'ani, mzito katika ibada, mzito katika mambo ya kheri ambayo ni faida yake mwenyewe.
Hiyo pia ni namna ya kuadhibiwa. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekufukuza katika rehema zake. Husikii ladha ya kusikiliza darasa ya dini, kwa sababu unajua ndugu zangu, yani starehe ziko katika nyanja nyingi. Kuna starehe kwa vile vinavyosikiwa, starehe kwa vile vinavyoonekana, sio starehe kwa vile vinavyoondwa. Kuna starehe ya maalumati, kuelewa na kujifunza. Pia kuna starehe ya akili, hiyo sio ni starehe ya akili, na mafundisho ya dini ni starehe ya akili, na wakati huo ni starehe ya nafsi. Sasa mtu anaweza kunyimwa starehe ya kuenjoy pale anapojifunza elimu ya dini au anapojifunza mambo ya dini, amenyimwa starehe hiyo. Pia ni adhabu. Unaweza kuwa umeadhibiwa alafu unasema mbona siadhibiwi? Umeadhibiwa. Ukitaka Ramadhani ikiingia ukisema mimi Ramadhani mara hii nitasali sala tano zote kwenye mwezi huu, zinakushinda. Mara hii nitasali tarawehi, inakushinda. Nitasoma Qur'ani, nitakushinda. Nitakuwa mtu wa uradi, inakushinda. Kwa hivyo katika aya hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema wala in akharna anhumul adhaba, na ikiwa tutawacheleweshea adhabu wale ambao wamestahiki adhabu, ila ummatin ma'duda, mpaka muda maalum. Sio kwamba inacheleweshwa tu kiholela, inakuwa ina muda maalum, lakini sisi hatujui. La yaqulanna au la yaqulunna ma yahbisu, mwanadamu kwa ujinga wake huwa anasema mbona haiji bwana, hamna kitu. Ala, Mwenyezi Mungu anasema tanabahini, yauma yatihim, siku ambayo itawaijia, laisa masrufan anhum, haiwezi kuepushwa na wao, hawawezi kuiepusha wao wala jamaa zao. Laisa masrufan anhum wahaqa bihim ma kanu bihi yastahziuna, na itathibitika kwa wao lile ambalo walikuwa wakilicheza shere. Ile hayo maneno wahaqa bihim ma kanu bihi yastahziuna, ilo neno yastahziuna, lile walilokuwa wakilicheza shere, maana yake hiyo ni tafsiri kwamba ile kauli inayosema ma yahbisu, kitu gani kinaizuia hii adhabu, huwa ni kauli ya shere. Iko wapi bwana? Iko wapi hiyo adhabu? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaelezea tabia nyingine tena katika tabia mbaya na uelewa katika uelewa ambao sio sahihi. Wala in adhaqna al-insana minna rahmatan, ikiwa tutamuonjesha mwanadamu kutoka kwetu rehma, thumma naza'naha minhu, kisha tukaiondosha kwake yeye. Ametumia neno naza'naha, tukaichukua kwa nguvu. Naz'u ni kung'oa kwa nguvu, kama vile alivyosema yanzi'u almulka mimman yasha. Sasa mwanadamu akipata neema anaing'ang'ania mpaka ikimtoka ni kwamba hana jinsi. Thumma naza'naha minhu, kisha tukaitoa hiyo neema kwake yeye. Wala in adhaqna al-insana minna rahmatan, na tukimuonjesha mwanadamu kutoka kwetu sisi rahma. Thumma naza'naha minhu, kisha tukaichukua kwake kwa nguvu. Innahu la yausun kafur. Mambo haya mawili, tabia ya mwanadamu inakuwa ni kukata tamaa na kukufuru. Kukata tamaa ni madhambi, naam, ni madhambi na ni katika kabairi dhunub, na katika madhambi makubwa kwa mujibu wa mafundisho ya dini. Kukata tamaa ni jambo baya. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, kwa hakika hawakati tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu isipokuwa watu makafiri. Yani wanaokata tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu ni makafiri. Kivipi? Kule kukata tamaa kunatokana na innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafiruna. Ukafiri ni jambo la kiitikadi, sio?
Kabla halijawa kuwa ni ukafiri, kabla haujawa kuwa ni vitendo, ni itikadi. Na ndio maana mtu anaweza kutenda tendo la ukafiri lakini asikufuru kama itikadi yake iko salama, itachukuliwa tu ni amekosea, lakini sio ukafiri. Kwa hivyo hii kukata tamaa ni ishu ya ukafiri, ni kumdhania Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla vibaya, kwamba hana huruma, hawezi kumrehemu, hana uwezo wa kumrejeshea mja wake kile kilichopotea. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema katika Qur'ani, inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, hakika pamoja na uzito. Neno pamoja nyesi mnajua linamaanisha vitu viwili viko pamoja. Hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Kisha akarudia tena, inna ma'al usri yusran, hakika pamoja na uzito kuna wepesi. Ukifanya calculation ya grama ya lugha ya Kiarabu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walan yaghriba usrun yusraini, uzito mmoja hauwezi kushinda wepesi mbili. Maneno haya katika grama ya lugha ya Kiarabu, neno nini maarifa ikirudiwa ni ile ile, al-usri. Yusri wepesi, haikutajwa al-yusri, imetajwa yusri. Yusri kwa nakra ile ya kwanza sio ya pili, yani yusri ni ya kwanza ni moja, ya pili ni mbili. Usri ya kwanza, al-usri ya kwanza na al-usri ya pili ni moja. Mtume sallallahu, angalia, kila penye uzito kuna wepesi. Hiyo peke yake ilikuwa inamfanya mtu asikate tamaa. Hiyo tu, kama hata kama ni uzito mmoja, wepesi mmoja, maana yake utarajie baada ya uzito utakuja wepesi. Sasa sikwambii utakuja wepesi, utakuja wepesi. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anapotoa taarifa huwa anataka watu waitakidi hivyo. Yani watu wakimtumaini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mara mbili, kwa mfano wakamtumaini mara mbili wakati wa matatizo, mtu akabeba dhana kwamba Mwenyezi Mungu atanitoa kwenye haya matatizo, akabeba dhana tena hiyo mara ya pili kwamba Mwenyezi Mungu atanitoa kwenye matatizo, anakuwa yuko sahihi. Inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Na mu'min katika na kuwa na raja na matumaini na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni katika imani, na ni katika kumdhania dhana nzuri Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na hiyo nayo ni katika imani. Kwa hivyo innahu la yausun kafur. Kwa nini analaumiwa hapa mwenye kukata tamaa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kabla ya hapo si alikuneemesha. Kwa nini usiwe na matumaini na imani kwamba yule aliyekutendea wema mara ya kwanza anaweza kutendea wema mara ya pili? Na kafur, neno kufuru, innahu la yausu, ni mwenye kukata tamaa. Kafuru, neno kufuru katika maana zake kidini ni mtu kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mtu anaweza kukufuru neema iliyopo, anaweza kukufuru neema iliyopita. Kukufuru neema iliyopo inajulikana, kukufuru neema iliyopita inakuwaje? Hamjasikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba amewataja wanawake watakfuru na al-ashira, alipokuwa anataja kwamba wanawake majority wao ni watu majority ya watu wa motoni ni wanawake. Wakauliza, kwa nini ya Rasulullah? Akawaambia, tukthirina laana, mnakithirisha dua mbaya. Yani jambo kidogo Mwenyezi Mungu akulani, jambo kidogo Mwenyezi Mungu anakuona. Sababu Mwenyezi Mungu anakuona inaweza kuwa ni dua mbaya, na Mwenyezi Mungu anakuona inaweza kuwa ni maneno tu yanatoa taarifa, sio kila mtu katika sisi Mwenyezi Mungu anamuona. Lakini unaweza kuwa unasema Mwenyezi Mungu anakuona, unamaanisha Mwenyezi Mungu akupatilize. Watakfuru na al-ashira, na mnakufuru miamala iliyopita. Yani ametendewa wema muda mrefu, alafu ikatokea tatizo kidogo, anafuta mazuri yote yale yaliyopita. Hilo jambo hilo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla halipendi. Kwa mwanadamu ameishi katika neema miaka nenda rudi, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amempa ugonjwa wa mwezi mmoja, hata mwaka mmoja, anakufuru, anasahau ile nini, mpaka anaweza kusema Maneno mabaya. Inaweza kuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amempa watoto watano, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akachukua mtoto mmoja, imekuwa tatizo. Amelima miaka 5 kavuna, mwaka mmoja kakosa, imekuwa matatizo. Hivyo hiyo ni tabia mbaya katika upande wa nini wa dhana ya mja kwa Mola wake. Hiyo ni tabia mbaya katika upande wa dhana ya mja kwa Mola wake, anapokata tamaa kwamba Mwenyezi Mungu hata ni rehemu, anapo kufuru yale yaliyopita, hiyo kadhalika ni kinyume cha shukurani. Innahu la yausun kafur. Katika hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, katika aya hii Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema, wala in adhaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha minhu, tukimuonjesha mwanadamu neema kisha tukaichukua. Hapo unajifunza nini? Kwa nini asiseme mwanadamu anapokuwa katika neema kisha tukaiondosha? Hajasema hivyo. Katika tabia mwanadamu anapokuwa katika neema kisha tukaiondosha, hajasema hivyo. Anasema tukimpa. Kwa sababu ulipokuja ulikuwa huna shati, ulikuwa huna kofia, ulikuwa huna viatu, ulikuwa huna suruali, ulikuwa huna saa. Hiyo mifano midogo tu, sio? Alafu wewe ipanue iwe mikubwa, sio? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Kichwa hamna kitu, macho yanaona tu. Kwanza macho hayaoni, masikio ndio yanasikia. Ndio mtoto mdogo ukimfanyia hivi kwenye macho haoni, mpaka baada ya muda ndio ukimfanyia hivi unaona anaanza kufuata. Mwanzoni haoni. Kama anaona, kwa sababu mimi sio daktari, labda atakuwa anaona mwanga tu kwa mbali. Ama kusikia anasikia, ndio maana anaadhiniwa. Na hicho ndio kiungo cha kwanza kina sensi kabla ya macho. Ndio maana Qur'ani ikitaja neema ya macho na masikio inaanza na masikio, wajaala lakumus sam'a wal absar. Allah amekujalieni usikivu na macho. Wajaala lakumus sam'a wal absara, akakujalieni kusikia na kuona, wal afida na aqli. Afida fuadi ni aqli. La'allakum tashkuruna, ili mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivyo ulikuja duniani hauna chochote, Allah baadaye anakupa hiki na kile na kile na kile, thumma nazanaha, kisha tukichukua inakuwa nongwa. Anakata tamaa na anakufuru zile neema zilizopita. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili, yani faida ya kwanza kwamba hivyo ulivyo navyo hukuwa navyo, yani Allah ametupa taarifa hiyo. Faida ya pili, kwa nini aseme tukimpa kisha tukichukua? Ilikuwa tu aseme tukichukua neema alionayo mja, si ilikuwa habari inaweza kuanzia hapo? Kwa nini aseme tukimpa kisha tukichukua? Yaani wakati mwingine unaweza kuwa umepewa ili ichukuliwe, ili utahiniwe wakati wa kuchukuliwa. Sisi wanadamu ukipata neema kubwa, yani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asitupatilize kutokana na maneno tunayosema. Mtu akapata neema ya mtoto akawa yuko bright, akamsomesha, akisoma huyu mtoto akifikia katika level za juu, pengine ataanza kusomeshwa na serikali mpaka akawa daktari bingwa, sio? Kijana mdogo wa miaka 20 na kitu hivi, daktari bingwa. Sasa sisi huyu mtu tunamhitaji sana, na gharama ya kumsomesha ni kubwa sana, sio? Ikiwa mtu huyu atakufa, kupata daktari mwingine kama yeye itatuchukua gepu refu. Kwa hiyo sisi tunaona kwa gharama ya kumsomesha ya wakati mrefu na mali nyingi ya kumsomesha ni kwamba atumike muda mrefu, alafu Allah anakatisha, inakuwa sio muda mrefu kama mlivyofikiria. Itawapa matatizo sana hii, kwa sababu nyinyi akili zenu Na qadari ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yani target ya qadari, lengo la qadari ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na lengo lenu kwa huyu, kwa hicho hicho kitu kimoja ni vitu viwili tofauti. Nyinyi mnawaza tumfaidi, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yeye ameweka mtihani kwenye kile unachokipenda. Kwa hivyo unaweza kusema sasa ni nini hikma? Yani tukisema msibani kwa mfano, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwenye kumuua mja wake huyu ana hikma yake. Mwanadamu anasema hikma gani sasa? Hikma yake kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anakupa kitu, anakutaini mtihani kwenye kitu kikubwa kizuri zaidi ili akupime zaidi. Kwani kwenye mtihani hata wale wanaotunga mitihani natakiwa maswali si mengine yanatakiwa magumu magumu. Ehe. Ameleta huu mtihani mgumu ili upimwe zaidi na ili ukifaulu upate thawabu zaidi. Inna idhama albala ma inna idhama algaza ma idhama albala, ukubwa wa mtihani ujue, yani wewe uliopata mtihani mkubwa ujue kwamba pia malipo ni makubwa. Kuna mtu anaugua miaka kadhaa kabla ya kifo chake kitandani, wanauguza labda yale maradhi ya kawaida kawaida miaka 5, inakuja maradhi serious miaka 3. Mtu alikuwa kibonge mara kabakia mti. Sema unaambiwa katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda Allah amempenda mja huyu. Kivipi sasa amempenda, mbona anaumia? Huyu mja alikuwa na makosa yake ambapo angeenda nayo akhera angechoma moto. Sasa badala ya kuchoma moto, choma maradhi. Kuchoma moto na kuchoma maradhi, ipi shekhe mbaya zaidi? Kuchoma moto mbaya zaidi. Lakini pia wakati Allah anamfutia madhambi, anamnyenyua na daraja. Badala ya kupata pepo ya daraja fulani ya chini, atapata pepo ya juu, mpaka anaondoka hana chembe ya madhambi. Na taban mfano huu ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anaweza akamletea mja maradhi ili amsafishe. Kama yamebakia basi pia roho yake inaweza ikatoka kwa ugumu ugumu, pia kwa maumivu, mpaka mkimwangalia anateseka, kumbe ni mja mwema, mbona anateseka? Allah anamalizana naye, yani akhera hatomgusa, atakuwa katika neema. Ni hikma ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ni tofauti na nyinyi mnavyofikiria. Ndio maana imekuja hapa, tukimpa neema kisha tukaichukua. Kwa hivyo kama vile alipewa aizoe, anogewe, alafu aichukue, alafu Mwenyezi Mungu asikilizie huyu mja anatamka nini. Kama ilivyokuja katika hadithi, ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anawauliza malaika, mmechukua roho ya mtoto wa mja wangu, mmechukua tunda la moyo wake. Yani roho ya mwanao ni tunda la moyo wako, sio? Sema ndio tumechukua ya Rabbi. Amesema nini mlipochukua? Na Allah anajua, lakini anauliza ili malaika wajifunze kitu. Amesema nini mja wangu? Amesema alhamdulillah. Sema sasa mjengeni mja wangu pepo, nyumba peponi, alafu iandikeni nyumba ya shukurani kwa ile alivyosema alhamdulillah. Kwa hiyo huoni kama msiba ni neema na kwamba msiba una hikma baligha. Kwa hivyo mja anaonjwa wakati mwingine sio tu kwa kunyimwa, kwa kupewa alafu anyang'anywe. Alafu Mwenyezi Mungu aangalie, utamlalamikia yule aliyekupa, manake ulikuwa huna, akakupa alafu useme maneno mabaya baada, akakupa kisha akachukua alafu useme maneno mabaya. Umesahau kwamba ulikuwa huna, hicho alichochukua ni cha kwake. Hata katika mafundisho ya hadithi manaswara nao wanasemaga maneno haya, Mwenyezi Mungu alitoa na Mwenyezi Mungu ametoa. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha, ni ya Mwenyezi Mungu yale aliyopeana. Na Kiswahili ukisema aliyotoa, kwa Kiswahili chetu cha Tanzania mtashindwa kuelewa. Ni ya Mwenyezi Mungu yale aliyopeana na ni ya kwake aliyochukua. Wakati mwingine anafanyaga hivyo, yani anakupa ili achukue alafu akutahini. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asitupatilize.
Kwa haya tuyasemayo, sisi ni waoga, asije akasema ngoja niwatahini, si mmesema ngoja niwatahini kwa sababu mmesema nione mnaweza kupractice. Allah atuepushe. Nabii Ibrahimu alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam alisema, rabbi habli minas salihin, Mwenyezi Mungu nipe mtoto mwema. Na ukiomba dua usiseme tu nipe mtoto. Unaweza ukapewa mtoto ukasema Mwenyezi Mungu muue kwa vile atakavyokunyorosha. Sema Mwenyezi Mungu nipe mtoto mwema. Sema Mwenyezi Mungu nipe mali ya kheri. Usiseme tu nipe mali. Inaweza ikakutoa roho hiyo. Unaweza ukapata pressure ukafa na mali ikawa ni sababu ya wewe kufa mapema. Sio tu mpole lakini mwerevu. Innaka anta la halimur rashid. Kwa hivyo akapata mtoto. Kiswahili tunasemaje? Tukisema kwa Kiswahili cha Mombasa, mtoto mtamu, kwa sababu mtoto mwerevu alafu mpole. Alafu Allah akamsubiria akaiva. Hakutaka kuchuma lile tunda likiwa bichi. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, alipofika katika huyu mtoto alipofika katika umri wa kuwa sasa anaweza kumuvu huku na kule na baba yake, yani zile harakati anazofanya baba na mtoto anapita mule mule. Qur'ani nayo inapopresent inamaanisha alipofikia katika hatua hiyo ndio Allah akamuotesha ndoto kwamba mchinje huyo mtoto, huyo mtoto mtamu huyo, tema sasa hicho kitamu tena amuue. Sio Allah alimtahini kwa kumuua mtoto wake, akamwambia ua mwenyewe. Inna Allah jalla wa ala yabtali ibadahu bima yasha. Sisi kwa rehema za Mwenyezi Mungu azza jalla hatukutahiniwa kwa mitihani kama hii ya akhi, sio? Huyu anatahiniwa mtoto anayempenda, tena mtoto mwenyewe jua alikuwa ni mmoja, sio mmoja kwamba Ibrahim ni kijana sasa nitazaa kesho na kesho kutwa. Ni mmoja afu kampata uzeni, hajui kama atampata mwingine. Ni maandalizi ya mtihani yalianzia mbali. Kwanza Ibrahimu amechelewa kupata mtoto mpaka amezeka, alafu alipopata akapata mtoto mzuri, alafu yule mtoto mzuri Allah akamsubiria akakua akapendeza zaidi. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka. Alipofikia katika umri huo ndio Allah anamwambia mchinje huyo mtoto. Ibrahimu akamwambia kijana wake, inni ara fil manami anni adhbahuka, mimi ninaona katika usingizi. Ndoto za manabii ni wahai, sio kama ndoto ya mtu mwingine. Wewe ndoto zako usizifuate she. Mara ngapi unaota umetajirika wala hujatajirika, umeoa wala hujaoa. Ndoto hizi za urongo tu. Ama ndoto za manabii vichwa vyao haviingizi ndoto za sababu gani? Vimehifadhiwa, kwa sababu sehemu ya ndoto ni katika wahai kwa nabii. Kwa hivyo akaota ile ndoto ikajikariri, hatimaye akamwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuka, ninaona katika usingizi kwamba ninakuchinja. Fandhur madha tara, angalia unaonaje. Sio kama Ibrahimu anaona ana khiari kwenye amri ya Mwenyezi Mungu, lakini anapima imani ya mtoto. Akimkomandi hawezi kujua amepokea kiimani au kwa amri. Kwa hivyo akamfanya kama ni jambo la hiari, angalia unaonaje. Na mtoto akafaulu mtihani, akasema ya abati fa'al ma tu'mar, baba yangu fanya lile unaloamriwa. Ni upi yuko na matungu zaidi kati ya anayechinja na anayechinjwa? Allah ndo anajua. Yani inaonekana mtihani wa Ibrahimu ni mkubwa zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ibrahimu ana imani kubwa kuliko mwanawe. Kwa hivyo obvious mtihani wa Ibrahimu utakuwa ni mkubwa kuliko mwanawe. Lakini mtoto, baba ana huruma sana na mtoto, anaweza kuumizwa na jambo la mtoto wake kuliko ingelikuwa baba au mama anaweza kuhamisha yale magonjwa ya mtoto abebe yeye, angebeba. Kwa hivyo ule mtihani ulikuwa ni mkubwa zaidi. Imetajwa katika Qur'ani dalili ya pili kwamba mtihani ule ulikuwa ni mkubwa zaidi, inna hadha lahuwal bala'ul mubin.
Huu ni mtihani mkubwa sana kwa Nabii Ibrahim. Wakaenda kutekeleza amri, lakini somo limepatikana kwamba Allah anamtahini mja wake kwenye kitu anachokipenda. Wakaenda kutekeleza ule mtihani, Allah akazuia usitekelezeke, sababu akakizuia kile kisu kisikate. Baadaye akampeleka kondoo kwenye shingo ya Ismail, huku Nabii Ibrahimu amefunga kitambaa machoni. Alipowekwa kondoo, kisu kikachinja. Kwa hivyo akasensi kwamba nimeshachinja mwanangu, na ana huzuni na ana furaha kwamba nimetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Alipotoa kitambaa machoni akaangalia akakuta amechinja nani? Kondoo. Ndio hiyo ibada iko mbele hii. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hajatuambia sisi tuchinje watoto wetu. Sisi madhaifu, ametuambia kwa kujifananisha na Ibrahim, nyinyi chinjeni wanyama na mtapata thawabu. Allah anajua zitakurubiana kiasi gani na thawabu za Nabii Ibrahim, lakini nyinyi mkifanya hivyo kwa levo yenu ni kama mtihani ule wa Ibrahim wa kumchinja mwanawe. Kwa hivyo sasa hivi Muislamu na andae udhiya yake asije akakosa ibada hii. Tuko katika kauli ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na hatujatoka katika maudhui, wala inadhaqna al-insana minna rahmatan thumma naza'naha, kupewa kitu alafu Allah anakitaka kisha tukamnyang'anya, innahu la yausun kafur. Alitakiwa awe ana matumaini na alitakiwa wakati huu anaumia asisahau pia kwamba Allah alimstarehesha katika wakati uliopita. Tabia nyingine mbaya, hii ni tabia ya tatu. Wala in adhaqnahu na'maa ba'da dharraa massathu. Si alikuwa amekata tamaa eh? Yani mwanzoni alikuwa hana neema, akapewa neema. Allah akiichukua anakata tamaa, anakufuru neema iliyopita. Sasa kwenye hiki kipindi cha kupata madhara, ikija baadaye tena neema, anakuwaje? Wala in adhaqnahu na'maa ba'da dharraa massathu, na tukimuonjesha neema baada ya madhara ambayo yamempata. Unajua ile neno kuonjesha, usidhani kama ni neema ndogo. Allah tu anaita ni kuonja. Mambo ya starehe za duniani zinaitwa ni kuonja kwa sababu ni fupi, lakini hiyo inayoitwa kuonja inaweza kuwa ni mtu ni trilionea ndio hiyo inaitwa kuonja tu, kwa sababu hata ukiwa una mali nyingi utakula kilo ngapi za nyama bwana kwa siku? Utakunywa maziwa lita ngapi? Utalamba asali vijiko vingapi? Utaoa wanawake wangapi uwaweze? Kwa hiyo wewe katika neema za duniani unafanya nini? Unaonja tu. Kwa hivyo tukimuonjesha neema baada ya madhara ambayo yamempata, la yaqulanna dhahaba sayiatu anni, anasema ubaya umeniondoka bwana. Kosa liko wapi sasa hapa? Kosa liko kwamba hasemi Allah ameniondoshea, anasema ubaya umeondoka wenyewe au kaondosha yeye. Nime struggle, nimehangaika mpaka ime. Sasa kwa hiyo hanasibishi. Kuna mtu akipata neema hainasibishi na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, iwe neema ya kuja kitu au neema ya kuondoka madhara, hainasibishi na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. La yaqulanna dhahaba sayiatu anni, ubaya umeniondoka mimi. Tena innahu la farihun fakhur, ni mwenye furaha. Hii furaha inakuwa ni haramu ikichanganyika na fahari. Hii fakhur, kujifahari, unajua kuna kuja pale unapohisi wewe ndio umefanya. Kwa hivyo yeye anaona ndio aliondosha matatizo. Haya ni katika madhambi makubwa, kukata tamaa, kukufuru neema. Ile aya ya kwanza ilituambia tabia gani mbaya? Mwanadamu asipoadhibiwa, badala ndio azidi kuomba msamaha, anasema hamna kitu bwana. Huyu hapa ameondoshewa neema, anakata tamaa na anakufuru. Aliyeondoshewa neema. Huyu aliyeletewa neema baada ya madhara, Anasema ubaya umeniondoka bwana. Innahu la farihun, ni mwenye furaha ya kibri, fakhur, anajifakharisha. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hapendi kwa jambo lolote analolipata mja zuri akajinasibisha nalo badala kujinasibisha kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na kwa hivyo mtu mwenye tabia hii akiondokewa na madhara hasemi alhamdulillah, kwa sababu hiyo iko mbali katika akili yake. Hata kama ataisema baadaye, lakini ingelikuwa na hisia kwamba anayeondosha ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla madhara na anayeleta neema ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, on the spot pale pale angesemaje? Kama alivyosema nabii, alikuwa nabii nani? Suleimani, eh? Akasema hadha min fadli rabbi, hii ni fadhila ya Mola wangu. Yani Qur'ani inatufundisha katika adabu, ukipata neema uinasibisha na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hadha min fadli rabbi, hii ni fadhila ya Mola wangu. Alafu usiishie hapo katika adabu za kupata neema, useme hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini pia uadi itikadi na ufahamu kwamba liyabluwani, hii neema lakini pia ni mtihani. Aashkuru am akfuru, Allah ananitahini nitashukuru ama nitakufuru. Waman shakara fa inama yashkuru li nafsihi, anashukuru ni kwa nafsi yake mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atamzidishia. Innahu la farihun fakhur. Akasema wanadamu wote wanazo hizi tabia, al-insan, tabia ya kusema amna bwana, hamna kitu bwana, yani amefanya madhambi hajaadhibiwa au hajaona adhabu, anasema hamna kitu bwana. Wanadamu wote wana tabia, yani anakufuru neema aliyoneemeshwa ikiondoka, kama vile anafuta shukurani yani kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na anakata tamaa. Wanadamu wote wana tabia ya kujidai akipata, illa alladhina sabaru, ila wale waliofanya nini? Waliosubiri. Illa alladhina sabaru wa amilu salihati, ila wale waliosubiri na wakatenda matendo mema. Ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Hii illa alladhina, isipokuwa, inarudi kwenye zile sifa zote zilizotajwa katika aya ya kwanza ya darasa yetu ya leo, darasa ya aya ya kwanza na aya ya pili na aya ya tatu. Hii inarudi kote, yani yule wa kwanza anayo tabia hiyo hiyo, illa alladhina sabaru. Ha? Yule wa pili tabia hiyo ni ya kila mwanadamu, illa alladhina sabaru wa amilu salihat, illa alladhina sabaru wa amilu salihat, illa alladhina sabaru. Sisi tumezoea illa alladhina amanu wa amilu salihat. Hii illa alladhina sabaru, yani subra imeingia mahala pa imani. Yani katika faida za aya hii kwamba subra ni katika imani, na subra hapa imekuja kuwakilisha imani, na ni jambo kubwa katika Uislamu. Ndio maana imekuja kule innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Na asabru, subra ina maana nyingi, au waliotajwa hapa isipokuwa waliosubiri. Sasa wewe isipokuwa waliosubiri, ili neno waliosubiri li attach na zile maana za nini? Za subra. Subra ni vitu vitatu kwa pamoja, vyote vinaitwa ni subra. Asabru ala inda albala, kusubiri wakati wa mabalaa na matatizo. Kusubiri wakati wa mabalaa na matatizo maana yake nini? Nisihuzunike ndio subira? Hayo matatizo yasije yakakutoa kwenye reli. Unaugua, jitibu kihalali, usije ukaenda kutambika. Una shida, usije ukaiba. Una shida, usije ukajiuza mwili wako kwa sababu una nini? Una shida. Kwa hivyo sabru ni habsu nafsi ala ma yurdhi Ala ma yurdhi Allah ta'ala, ni kuidhibiti nafsi ibakie katika yale yanayo, ile hali anayoiridhia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ile hali anayoitaka wakati huo wa matatizo. Kwa hiyo hii, kwa maana hii ina mechi kule, sio? Hata katika neema pia kuna subira. Kwa hivyo katika matatizo kuna subira, katika neema subira yake ni nini? Unapokuwa una neema, vishawishi vinakuwa ni vingi, kwa sababu vitendea kazi vya maasia, mali ni katika vitendea kazi vya maasia, iko flexible hivyo ukitaka kuitumia. Kwa hivyo huyu anapoizuia nafsi yake asiingie katika hayo maasia ya neema, anakuwa ana subira. Hiyo inaitwa asabru fi taa, subira katika taa. Na kuna asabru anil maasia, kuisubirisha nafsi, kuizuia isije ikaenda katika maasia. Taban maana hizi zinakuwa yani hadhihi almaani tatadakhalu, maana hizi zinaingiliana, maana hizi zinaingiliana. Aliyefaulu katika hawa waliotajwa ni yule ambaye alipopata mali, alipopata neema akasema alhamdulillah, alipopata na matatizo akasubiri, fasabara. Akipata neema anasema alhamdulillah, akipata na madhara anashukuru. Aliyefaulu katika wale waliotajwa kwenye aya ya kwanza ni yupi? Yule ambaye Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amemcheleweshea adhabu, akawa anakithirisha istighfari na tauba, na huku ni muoga, huyo amefaulu. Sawa sawa. Huo ni wajihi wa kusema illa alladhina sabaru, isipokuwa wale waliosubiri. Lakini hii illa alladhina sabaru ina maana nyingine tofauti na ina maelezo mengine tofauti na hivi tulivyosema. Maelezo hayo ni kwamba mwanadamu kuna tabia ameumbiwa nazo mbaya, imtihanan min Allah, kwa sababu Allah anamtahini. Sasa hizo tabia mbaya akizipractice anaadhibiwa kwa nini? Hizo tabia mbaya alitakiwa apambane nazo, na Allah amempa tabia mbaya kwa kadiri anaweza kupambana nazo. Sio tabia mbaya zitamuelemea mpaka zikimuelemea zikimpoteza yeye mwenyewe kajilegeza. Lakini Allah azza wa jalla anamtahini mja, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Amempa mitihani ambayo iko ndani ya uwezo wake, lakini amempa mbinu pia ya kushinda hiyo mitihani. Katika mbinu ya kushinda mitihani ni kutenda amali njema. Katika mbinu ya kujitoa kwenye tabia mbaya ya asili ulioumbiwa kama mtihani ni kuamini na kutenda amali njema. Hiyo maana hapa haiko wazi, iko katika aya nyingine. Innal insana khuliqa halu'an, hakika mwanadamu ameumbwa hivyo, yani ndio kaumbwa hivyo, hana subira wakati wa matatizo, ni bakhili akipata, akipata ni mchoyo, akiwa na matatizo hana subira. Akasema illa almusallina, isipokuwa wenye kusali. Yani katika malengo ya swala, katika malengo ya kuwekwa swala kwetu sisi ni ili ije itusafishe kutokana na tabia mbaya tulizoumbiwa nazo. Na sio swala tu, ibada zote kwa ujumla. Ndio maana pale ila almusallina akataja orodha ndefu ya ibada. Ibada zote ziko namna hii, yani ibada zote zinakutengeneza uwe mwema. Ndio maana ulama wanasemaga katika alama za matunda ya ibada ni ikutoe hapo ulipo uende mbele, yani upande daraja kiimani, yani wema, yani minal bishara alhasanatu ba'da alhasana, ni wema baada ya wema, ni kutenda jema baada ya jema. Hiyo ni hiyo ramani inasoma vizuri. Kwa hivyo aya hii hapa ni kama ile kule kwamba mwanadamu ana tabia hizi tulizozitaja, illa alladhina sabaru, akisubiri atatoka kwenye hizo tabia.
Wa amilu salihati, na akatenda amali njema, atatoka kwenye hizo tabia. Allah akasema illa alladhina sabaru wa amilu salihati, ila wale waliosubiri na wakatenda amali njema. Yani wakiwa kwenye hizo hali walisubiri na wakatenda amali njema, walisubiri zile subira tatu na wakatenda amali njema. Ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, hao wana msamaha na ujira. Na hii inafahamisha kwamba Allah anapolipa anadabo. Hatua moja unayokwenda msikitini, hiyo hiyo moja hiyo inafuta madhambi, alafu hatua hiyo hiyo moja tena inaongeza nyota. Muumini anapokwenda msikitini akipiga hatua moja inafuta madhambi, hatua hiyo hiyo moja inaongeza daraja, kama ilivyokuja katika ile dhikri ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Atakayesema mara 100 asubuhi, imesema anafutiwa makosa 100, anaandikiwa thawabu 100. Si ndio jamani? Na kama sijasahau. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla analipa na anadabo kwamba watu hawa ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir illa alladhina sabaru, isipokuwa waliosubiri, wa amilu salihat. Ili neno ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir, kwamba mtu akijitahidi katika kheri sio lazima awe malaika jamani. Ha? Nini dalili kwamba kujitahidi katika kheri mtu sio lazima awe malaika? Nini dalili katika aya hii? Yani amejitahidi katika kheri alafu Allah anasema anamsamaha, maana yake ana makosa. Anajitahidi katika kheri lakini ana makosa. Kwa hayo makosa Allah anamsamehe na anamlipa. Na siku ya Kiyama watu watalipwa thawabu au pepo kwanza kwa kusamehewa, kwa sababu makosa yao yangeachwa asisamehewe, yangekula mema yote. Kwa hivyo yamesamehewa ili yasile mema, ili mema yakibakie Allah ayanunue kwa kulipa pepo. Inajuzu kusema Allah ananunua mema ya mja? Naam, inajuzu, lakini kwa tafsiri ya kimungu Mungu. Nini kwa tafsiri ya kimungu? Yaani kununua kwa Mwenyezi Mungu ni kwa tafsiri ya level yake yeye, sio kwa tafsiri ya kununua mimi. Mimi nikinunua kitu ninakihitaji. Allah ametumia tu lugha ya kuazima na inajuzu kwa sababu imekuja katika Qur'ani, inna Allaha ashtara minal mu'minin, Allah amenunua kwa waumini. Hal adullukum ala tijara, hivi nikufahamisheni juu ya biashara. Kwa hivyo Allah katika Qur'ani anasema anafanya biashara na waumini na ananunua kutoka kwao. Fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilaika. Wakati mwingine unaona aya haina mahusiano na aya iliyotangulia, lakini inaweza kuwa kuna mahusiano, akili yetu imepelea kuunganisha, kama vile maudhui imekuja nyingine. Fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilaika. Hii aya mimi imenipa tabu, kama ile aya inayosema wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika fas'alil ladhina yaqra'una alkitaba min qablik, ikiwa una mashaka na yale ambayo tumekuteremshia. Ili neno dhahiri yake unaona kulisema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni gumu. Wa in kunta fi shakkin, ndio tunaweza tukasema huenda Mtume anasemeshwa lakini amekusudiwa mtu mwingine. Unajua hata Kiswahili wanayo hayo mafumbo, unasemeshwa wewe shekhe, lakini amekusudiwa mwingine. Nabii Isa siku ya Kiyama ataulizwa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah?
Wewe Nabii Isa uliwaambia watu na mama yako nifanyeni miungu kinyume na tufanyeni sisi miungu kinyume na Allah. Wewe unadhania hilo swali anaulizwa Nabii Isa? Anaulizwa yeye na atajibu yeye, lakini kiuhakika wanaambiwa wale waliofanya hilo tendo, sio Nabii Isa. Wa idhal mauudatu suilat, ataulizwa aliyeuliwa, alafu anaulizwa kwa nini uliuliwa wewe? Hilo swali sio la aliyeuliwa, ni swali la aliyeua. Hilo swali linamuumiza yule aliyeua. Wakati mwingine khitab, mazungumzo yanakuja, anasemeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yeye ndio yuko mbele na sisi tuko nyuma, lakini hiyo maana inayosemwa iko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kuna baadhi ya waumini wanaweza wakawa wana hayo mapungufu, Allahu a'lam, kwa sababu ni ngumu kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika. Sidhani, mimi sina uhakika, sidhani kama kwa daraja yake kwamba yeye ni afdalul khalqi, ni mbora wa viumbe, mpaka anawashinda malaika, anawashinda manabii wote na wacha Mungu wote. Kama ingekuwa ana hiyo sifa, sijui kama angepewa hiyo daraja. Nimeshasema sina uhakika, Allah ndiye anajua zaidi, lakini huenda wanasemeshwa watu wengine, wa in kunta fi shakkin mimma anzalna alayka. Hal alquran unzila alaina? Naam, unzila alaina. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Kwa hivyo wa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, huenda tu yani tafsiri almurad iliyokusudiwa, watu wengine kama wana mashaka washike hoja hii. Fala'allaka tarikum ba'da ma yuha ilaika, huenda wewe ukawacha yale baadhi ya yale ambayo yanafunuliwa kwako. Huenda wanaokusudiwa sio Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanaokusudiwa ni wale watakaovaa viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Katika wao madhaifu yao, huenda wakawa wataacha baadhi ya yale waliofunuliwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wakasema hili bwana kulisema kwenye haya mazingira litakuwa gumu bwana hili. Kuja kuwapa mafundisho haya watu wangu hawa, itakuwa ngumu bwana, hawataeleweka. Kwa hivyo unaruka mada hiyo, unatafuta mada nyingine kwa nia nzuri tu, sio kama unataka dunia. Kama unataka dunia wewe utakuwa muovu, lakini hapa madhaifu kwa madhaifu tu ya kibinadamu na fikra, nikisema hili sijui itakuwaje kwa watu wangu, au watanikejeli. Ha? Labda nikizungumza nikawaambia kwenye dini kuna mafanikio kwa mujibu wa hali yangu, labda watu wataniambia mbona bwana we hauna hata gari, mbona nyumba yako mpaka leo ni boma hujapiga bati, huenda nitakejeliwa. Kwa hivyo ukaruka maneno yanayozungumza mafanikio kwa kufata dini kwa sababu ya hali yako wewe. Fala'allaka tarikum ba'dha ma yuha. Hii aya ni ngumu kuitafsiri. Hii aya ni ngumu kuitafsiri, yani mimi imenichukua muda mrefu wakati natwalii. Fala'allaka tarikum ba'dha ma yuha ilaika. Dhahiri ya aya inasema huenda wewe ni ukawa ni mwenye kuacha baadhi ya yale ambayo unafunuliwa. Ba'dha ma yuha ilaika wadha'iqun bihi, na unapata dhiki kutokana na hayo uliyoyawacha. Sadruka, kifua chako, yani kifua chako kinapata dhiki. Unaogopea nini? An yaqulu, sio angalia huyu, sio kwamba anaacha ili asiwavuruge watu wa dunia wampe dunia yao. Huyu anachelea wasije wakasema wakamkejeli. Laula unzila alaihi kanzun, kama we ni mtu wa Mungu kweli, mbona hauna mali bwana? Ndio tafsiri yake hiyo. Kanzi ni hazina ya mali yenye thamani. Laula unzila alaihi kanz, kwa nini hajateremshiwa hazina? Sio lazima hiyo kuteremshiwa mbinguni.
Inaweza kuwa pia kwa nini Mwenyezi Mungu hajampa mali bwana? An yaqulu laula unzila alayhi kanzun au jaa ma'ahu malak. Sasa hii kwenye kipengele hiki hapa inalazimisha kwamba aliosemeshwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani wewe unaweza kuwa una fikra zako kibinadamu. Ndio ulama wengine wamenyoka kabisa kwenye aya hii, wamenyoka kabisa. Nimeziona hizo tafsiri, sio kama sijaziona. Wamemnyokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo lafdhi ya aya, fala'allaka tarikum ba'dha ma yuha ilaika, huenda wewe ukawa ni mwenye kuacha baadhi ya mafunuo unayofunuliwa, baadhi ya ufunuo unaofunuliwa. Wadaiqum bihi sadruk, na kifua chako kina dhiki kuyasema hayo, baadhi ya hayo mafundisho. Kwa sababu gani? An yaqulu, wasije wakasema laula unzila alaihi kanzun au jaa ma'ahu malak. Kama ni mtume wa Mungu kweli, au neno linalo generalize, kama ni mtu wa Mungu kweli, mbona hana mali? Laula unzila alaihi kanz. Yani tafsiri, ukilikonvert neno hili katika tafsiri, mbona hana mali? Na watu wa dawa au watu wa dini wanakutana na hizi kejeli, ima zisemwe wakizisikia au zisemwe pembeni, au ipite tu katika akili ya watu bila hata kusema kwamba ingekuwa ni watu hiyo dini yake ingekuwa inamsaidia bwana, mbona anakuja kuomba msaada kwetu? Nimemsikia mtu mmoja jana, maamuma mjinga kabisa, anajadiliana na msomi masala katika masala, alafu yule mjinga amekasirika mpaka ana vibrate, mwambia mimi nakusomea aya, wewe unabisha. Anasema aya za nini mkijua aya mbili tatu tu za kuombea ugali ndio mnakuja kutusemesha sisi kadha na kadha. Kwa hiyo kuna kejeli kwamba hata mtu akisimama mahala anazungumza au anafanya darasa, huyu bwana anatafuta kupiga ndui watu tu, anatafuta tu akubalike apewe hela. Kejeli hizo zipo, na Qur'ani bwana inataja kila kitu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza anaogopa kusema baadhi ya vitu kwa sababu atakejeliwa. Watu watasema laula unzila alaihi kanzun, mbona hana pesa? Au jaa maahu malak, au kwa nini asije na malaika? Malaika yani awe ndio mpambe wake. Mtume anatangaza dini, malaika anasema sadakta, amesema kweli, ndio tukuamini. Allah akasema inama anta nadhir, hakika wewe ni mwonyaji tu. Unaelewa maana ya maneno haya? Yaani kuwa ni mwonyaji, kwani vina mahusiano gani na mali? Una Qur'ani fasaha. Inama anta mundhir, hiyo kazi tuliyokupa hailazimishi uwe una mali. Kazi ya uonyaji hailazimishi uwe unatembea na malaika. Mwonyaji ni binadamu tu wa kawaida, si lazima awe ana mali. Labda ungesema hana akili, ndio utasema alichokikosa kinamfanya asiwe qualified kwa kazi yake. Lakini hivyo vitu ambavyo hana havimfanye awe hafai kwenye kazi yake. Inama anta nadhir, wewe ni mwonyaji. Na ndio maana waonyaji wengi karibia asilimia 90 na ngapi si watu wenye mali. Sikwambia watu wa kawaida, manabii wenyewe, sio manabii wenyewe, manabii waliokuwa na mali katika hawa tuliotajua, wengine wale hatuwajui. Katika wale tuliotajua ni Daudi na mtoto wake Suleiman.
Mtoto ujue ni Suleimani. Watu unajua kwa umaarufu wa Suleimani, Suleimani ni maarufu kuliko Daudi. Kwa umaarufu wake watu wanadhaniaga Suleimani ndo ni maarufu, na pia yeye alikuwa na mamlaka yake imekuwa kubwa zaidi. Alikuwa ni nabii na ni mfalme na ni tajiri. Hawa ndio wametajwa kwamba alikuwa na kina Nabii Isa ametajwa tu alikuwa mafukara, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sifa yao katika hili, katika huu ufukara wao ni kwamba wangetaka kutajirika, wangetajirika. Yani walikubalika na watu, wangetaka watajirike, wangetajirika. Kama kwa mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja alimwambia mwenzake, bwana silimu bwana, Muhammad anatoa balaa. Fa inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhafu al-faqr. Muhammad anatoa utoaji, yani akipokea fungu la zaka au la sadaka, anaweza kupokea mbuzi 100 au ngamia 100 akampa mtu mmoja zote hizo, na yeye anabakia hana kitu. Kwa hivyo kukosa kwao ilikuwa ni sharafu pia kwa upande mwingine. Fala'allaka tarikum ba'dha ma yuha ilayka wadha'iqun bihi sadruk an yaqulu laula unzila alayhi kanzun au jaa ma'ahu malak innama anta nadhir wallahu ala kulli shay'in wakil. Hakika wewe ni mwonyaji. Wallahu ala kulli shay'in wakil, na Allah ndiye mchunga wa kila kitu. Ili neno wakili mimi nimeshinda kulitafsiri kwa mujibu ambavyo nimelijua. Wakil ni mchunga ambaye amebeba majukumu yote. Kuna mchunga ambaye hakubeba majukumu yote, amebeba tu majukumu ya kutoa tu maelezo, pita hapa usipite hapa, lakini hajabeba majukumu kwamba ukipita hapa ndio aje ang'ang'ane na wewe apambane. Sio kazi yake. Kwa hivyo wakil ni yule amebeba jukumu la kukuelekeza, na ukikosea bebe huo mzigo. Kama vile yeye ataulizwa wakil. Kwa mfano Mtume angelikuwa amepewa jukumu la wakil, ingelikuwa amepewa jukumu la kuelekeza watu, na wasipoelekea pia ataulizwa kwa nini watu hawajaamini. Mtume sio wakili. Wakili nani? Ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ndiye ambaye atadili na watu wake, wakifuata wasipofuata, ndio ambaye atadili na watu wake. Wewe haujapewa jukumu la kudili na watu, ha? Umepewa tu jukumu la kutoa tu maelekezo. Am yaquluna iftara. Katika kejeli walikuwa wakisema Muhammad amezua Qur'ani, na katika maneno mabovu katika nukuu za Qur'ani yaliyonukuliwa kutoka kwa watu wasiokuwa na maana ni hili tamko kusema Qur'ani imezuliwa. Wallahi, mtu akisema neno hili, sisemi katika Waislamu, katika wasiokuwa Waislamu hana akili. Yaani Qur'ani hii iwe imezuliwa miaka 1400 hapo kabla, mpaka leo imebakia ile ile, haijabadilishwa hata lugha. Maanake kuna vitabu vingine vimebadilishwa, sasa hivi tunavyo kwenye mikono yetu kwa lugha ambayo sio ya kwake. Wewe unadhani Injili au hiyo Biblia iliteremshwa kwa lugha ya Kiswahili au ya Kiingereza au Kifaransa? Mpaka unaweza kuwa ukaishi kwenye unaswara mpaka unakufa hujawahi kuona ile original. Kulikuwa kuna ajenda ya siri, kwa nini ifichwe original? Kitabu hiki kimebakia hivyo hivyo mpaka namna yake ya uandishi. Si unaona namna yake ya uandishi wa msahafu, Ina uandishi wa peke yake tofauti na inavyoandikwa maneno mengine yote, mpaka hata hadithi za Mtume yenyewe ina uandishi huo. Uandishi umepokelewa tokea zama za Mtume. Hakuna mtu aliyokuja kujitia ufundi kwenye taa marubutwa alafu akaja akaikunjua ikawa ni maftuha. Mahala palipowekwa mada ya kale ka alifu kadogo akaja akaweka ya alifu kubwa, kama tunavyoandika katika maandishi mengine, mpaka uandishi wake huko vile vile. Na wanayo maelezo wanawachuoni kwa nini hapa hii taa ni maftuha, kwa nini hapa ni marbuta. Alafu ni kitabu kinasoma kuliko vitabu vyote. Tukikwambia ni kitamu, we hujui huo utamu, tutakuwa tunakupa hoja ambayo hatuwezi kuithibitisha. Lakini tunasema ni kitabu kinasoma kuliko vitabu vyote. Hiyo unaona. Na ni kitabu kinahifadhiwa kuliko vitabu vyote. Na unasikia raha ukikisoma hata kama hujui maana yake. Hii haipo katika vitabu vyote. Hajakuja kusema Qur'ani imezuliwa. Wallahi, katika alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni uwepo wa hii Qur'ani. Katika alama za uwepo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni uwepo wa hii Qur'ani. Na ndio maana imekuwa ni al-mu'jizatul kubra, yani manabii walipewa miujiza. Miujiza yote ni midogo kwa Qur'an. Na Mtume alipewa miujiza. Miujiza yote aliyopewa ni midogo kwenye Qur'ani. Al-Qur'an huwa al-mu'jizatu al-kubra. Na mimi ninasikitika kwamba hata sisi Waislamu hatujajua kwa upeo wake ile thamani ya Qur'an. Tunajua alhamdulillah kiasi, lakini tungejua kwa thamani yake ingekuwa kila muda tu namna hii. Angekuwa mna huwezi kushika simu mkononi mwako. So, sisi pia tunauelewa mdogo juu ya hadhi ya kitabu hiki. Mimi ninashangaa Muislamu kama anaweka msahafu chini chini, ndio sio ardhini, lakini kwenye busati ndio mahala tunakanyagia miguu, unawekaje msahafu hapo? Au mtu amekaa kwenye kiti anaamka anaweka msahafu pale alipokuwa amekaa, au yeye amekaa hapa msahafu uko chini. Hadha la yaliq. Mimi hata nikienda kwenye msikiti ambao una mashelfu yale ya misahafu ya chini yale yamekaa baina ya safu, sio? Ukisimama hivi alafu mashelfu yapo hapa nyuma miguuni, ukisujudu miguu yako inaendelea inaelekea kwenye nini? Yani nafsi yenye imani inakataa hiyo, inanyanyapaa, inajisikia vibaya. Am yaquluna iftara, eti wanasema kwamba Muhammad ameizua Qur'ani. Qul fa'atu, waambie leteni, biashri suwarin mithlihi, sura 10 mfano wake, muftarayatin, zilizozuliwa. Yani tuchukulie yeye amezua, basi na nyinyi zueni kama yeye. Yani tusichukulie kwamba hii ni ya maneno ya Mwenyezi Mungu ya kwenu mmezua. Hii imezuliwa bana, sawa, na nyinyi zueni. Huyu si mtu na nyinyi ni watu. Mtu huyu kazua peke yake, nyinyi jichanganyeni, kusanyikeni wote mzue. Manake waliambiwa zueni sura 10, wadi'u man istata'tum min dunillah. Sio kila mmoja, yani tushindanishe mtu mmoja mmoja na Muhammad mmoja. Nyie wote nyie mzue. Wadi'u man istata'tum. Hii waiteni muwezao, yani waiteni yani iteni mnaoweza kuwaita katika wasaidizi kwenye hiyo kazi ya kuzua. Wewe ita wataalamu wa kijini, ita wataalamu wa kibinadamu, ita wataalamu wote, wataalamu wa lugha, wataalamu wote mje mzue Qur'ani. In kuntum sadiqina, kama nyinyi mnaweza. Hamwezi kuleta mfano wa Qur'ani. Hii neno mfano wa Qur'ani, mfanano wa Qur'ani, manake mfanano wa Qur'ani katika anga ipi? Qur'ani ina anga nyingi. Imezungumzia sayansi, na mtafanya utafiti, mtaenda mtarudi, yenyewe iko pale pale.
Hamwezi kuikosoa. Imezungumzia mambo ya kinafsi, imezungumzia mambo ya kijamii, inaathiri, inapendwa kusomwa hata kama haijulikani maana yake, yani ina sifa nyingi. Leteni mfano wa Qur'an, hamwezi kuleta. Fa in lam yastajibu lakum, ikiwa hawajakuitikieni, manake Allah amesema ikiwa hawajakuitikieni, sio kwamba ikiwa hawajakuitikia ewe Muhammad, kwa sababu kuna yani waumini wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lao ni moja. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu, ikiwa hawakukuitikieni basi jueni, annama unzila biilmi llah, kwamba imeteremshwa kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu. Yani Qur'ani ni ilmu ya Allah, na Allah katika majina yake na sifa zake ni alimu, ni mjuzi. Qur'ani ni ujuzi wa Allah. Una imagine iko katika level gani? Ni ile ambayo sisi tunafikiria. We chukulia tu ilmu walionayo binadamu mpaka hatua hii tulionayo, wamefika mbali mno. Hao ni binadamu. Hiyo ilmu ya Allah ikoje? Mimi nasema hivi tunavyoijua Qur'ani, tunajua tu kiduchu katika ile content yake, sababu ilmu ya Allah ambaye wataalamu wakija kusoma jicho lake alilowaumbia waja, alilowaumbia wanadamu, jicho la binadamu utakuja usome mpaka uzeeke hujalimaliza. Wewe shekhe, si unachinja mnyama, unaangalia figo, unaona ni nyama tu zimebebana ya kitu cha kawaida kabisa. Unaambiwa hiyo figo ina makorokoro, mtu anasoma mpaka anazeeka. Akitaka kudili na figo mpaka uite madaktari kadhaa waje wadili na tatizo la figo kwa mgonjwa. Nadhani kwa Tanzania mpaka dakika hii hatuwezi kupandikiza figo. Sijui, nilisikia siku za nyuma, sijui kwa sasa hivi. Tulikuwa hatuwezi kupandikiza figo. Ukitaka kupandikiza figo, yani kutoa figo na kuweka figo mpaka ipelekwe nje ya nchi. Maana yake taaluma iliyoko kwenye hiki kiungo kimoja ni kubwa mno. Nadhani mpaka leo hatuwezi kupandikiza moyo. Hiyo nina uhakika. Nimemsikia daktari mmoja juzi alisema kwenye msiba wa daktari mmoja, daktari wa moyo aliyekufa kwa maradhi ya moyo, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amrehemu, akasema tumepata pengo kubwa nini hospitali ya moyo, ni ya Jakaya Kikwete inaitwa jina lake, ilikuwa iko kwenye process, tunafanya utafiti tufikie katika hatua ya kupandikiza moyo. Huo moyo una nini mpaka madaktari hawezi kupandikiza kwa elimu ya dunia ilipofika mbali namna hii? Hicho ni kiungo kimoja. Sasa Allah wanaangalia kwenye YouTube, ni mambo ya kisayansi, wanaelezea ni miujiza iliyoko kwenye sikio, miujiza iliyoko kwenye jicho, kwenye pua na utendaji wake wa kazi. Hii milango mitano ya fahamu ni bahari hatari sana. Sasa hii Qur'ani ni ilmu ya yule ambaye ameumba binadamu na ameumba viumbe na mazagazaga yao yote. Hivi unadhania content ya Qur'ani ikoje? Ndio maana wabukuzi kila wakisoma Qur'ani hawamalizi fani zake, haziishi kabisa. Kama wewe ukisema mimi bwana nimetiania na kufanya tafsiri ya msahafu mzima, sema umetiania ya kusema chochote kwenye kila aya, kusema chochote kwenye kila aya. Lakini utafsiri utapewa aya moja Bismillahir Rahmanir Rahim yenyewe peke yake huwezi kutafsiri ukaitendea haki yake ukamaliza. Na wanachuoni waliojaribu kuipanua bismillah peke yake wameandika kama tafsiri ya Al-Qurtubi, tafsiri ya basmala peke yake ni ndefu. Mimi nakumbuka tulipokuwa tunasoma Arusha, Sheikh Yahya Hassan Khamis alikuwa anatusomesha tafsiri katika tafsiri ya nadhani ya Rawai'ul Bayan. Hiyo surati al-Fatiha tulisoma karibia tunamaliza muhula nani ni hiyo basmala peke yake. Kwa hivyo Qur'ani ni, unapoambiwa ni ilmu ya Mwenyezi Mungu, hili neno ni kubwa sana hii.
Ha? Na ndio maana imekuwa tu kule kusoma lafdhi yake tu unapata thawabu. Elimu nyingine huwezi kupata thawabu mpaka uelewe maana yake, pengine mpaka uifanyie na kazi. Hii ukisoma tu, ukitamka tu herufi moja ile kwenye bismillahi, kila herufi unalipwa thawabu 10 na kuendelea. Ikiwa hawakuweza kuleta Qur'ani iliyozuliwa kama hii ambayo wao wanadai imezuliwa, basi hiyo ni dalili kwamba hii Qur'ani ni ilmu ya Allah. Ingekuwa ni ilmu ya binadamu kama alivyoweza Muhammad, na angeweza na mwingine na mwingine, au angeweza hata kwa kuchangia. Fa in lam yastajibu lakum, ikiwa hawajakuitikieni katika hilo, katika hiyo challenge ya kwamba na wao walete Qur'ani nyingine kama ije ikompiti na hii Qur'ani ya Allah au iliyoteremshwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'alamu, tambueni nyinyi Waislamu, annama unzila biilmi llah, tambueni nyinyi Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa ilmu ya Allah, wa an la ilaha illa hu. Hapa chacha meseji yake kubwa ni la ilaha illa hu. Hii tuliona mwanzoni mwa tafsiri Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir an la ta'budu illa Allah. Lengo kubwa la hii Qur'ani linarudi kwenye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ni muabudiwa peke yake na ndiye mwenye kutakiwa msaada peke yake. Ili jambo la la ilaha illallah ina maana ni kubwa sana, mpaka imekuwa meseji ya Qur'ani hii, kitabu hiki kitukufu kuliko vitabu vyote vilivyoteremshwa na Allah Jalla waala, inadili na nini? Na sio tu Qur'ani, vitabu vyote pia vilikuwa vinadili na la ilaha illallah. Na ndio maana hiyo shahada ya la ilaha illallah katika matamko yote lenyewe limekuwa ni tamko la wajibu kutamka ili uwe ni Muislamu. Hakuna tamko la wajibu kutamka ili uwe ni Muislamu isipokuwa la ilaha illallah. Yani wewe unaweza kuwa ni Muislamu kwa kutamka la ilaha illallah hata kama ukutamka neno lolote, lakini tenda utakavyotenda, amini utakavyoamini, hautakubaliwa mpaka utamke la ilaha illallah. Hii maudhui ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla nayo ni maudhui ya msingi, ndio maudhui ya ugomvi hii. Namaanisha nini? Ndio maudhui Mtume sallallahu alaihi wasallam aligombana na Makuraish, ugomvi mkubwa mpaka amefariki ni wagomvi zake. Aja'ala al-alihata ilaha wahidan, hivi anataka tumwabudu Allah mmoja tu, inna hadha la shay'un ujab. Na ndio mahala pa ugomvi kati ya waja na Mola wao, wamegombana hapa. Matatizo mengi yamekuja, maradhi, mabalaa mbalimbali, neema zimeondoshwa kwa sababu hii la ilaha illallah haijafanywa kazi. Na sisi ni watu wa akhiri zamani bwana. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu, tambueni annama unzila biilmi llah, kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu. Kunasibishwa Qur'ani na ilmu imekuja katika aya mbalimbali, sio? Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ardi, waambie ameteremsha Qur'ani ambaye anajua siri katika mbingu na ardhi. Na katika alama za kwamba Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu imezungumza siri, imeyazungumza mambo ambayo yalikuwa siri wakati ikizungumza, alafu hiyo siri Allah akaivunja. Yani Qur'ani ilizungumza siri, alafu Allah akaibadilisha, akaibatilisha hiyo siri kwa kuwapa wanadamu knowledge ili wagundue kwamba kwa wakati ule inateremka Qur'ani hii siri ilikuwa haijajulikana. Kwa hivyo huyu aliyoiteremsha atakuwa ni yule anayejua siri katika mbingu na ardhi, ambaye ni Allahu jalla jalla jalalu. Ndio maana akasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, tutawaonesha aya zetu na maajabu yetu katika anga na katika nafsi zao, hata yatabayyana lahum annahu alhaq, mpaka iwabainikie wanadamu Kwamba Qur'ani ni haki. Fa'lamu annama unzila bi'ilmi Allahi wa an la ilaha illa hu, na kwamba hapana muabudiwa isipokuwa yeye. Fahal antum muslimun. Ikija kwa lugha hii inakuwa imetilia mkazo zaidi kuambia kuweni Waislamu. Je, mtakuwa Waislamu? Yani Qur'ani ukiisoma itakulazimisha, itakukomandi, sio kwa oda, kwa amri zake, kwa vile unavyoiona itakukomandi usalimu amri kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio maana akasema fahal antum muslimun, je, mnasalimu amri kwa Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo muslimuna ni wale waliosalimu amri kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana wanasema manabii wote walikuwa ni Waislamu kwa maana hii. Kisha akasema man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun, na wale ambao wanataka maisha ya dunia na mapambo ya duniani, nuwaffi ilaihim a'malahum, tutawatimizia malipo ya matendo yao, fiha, humo duniani, wa hum fiha, na wao humo duniani, la yubkhasuna, hawatapunjwa. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, watu hao ni wale ambao kwamba hawana fungu lolote akhira isipokuwa moto. Wa habita ma sanau fiha, na yameporomoka yale walioyatenda humo duniani. Wa batilum ma kanu ya'maluna, na ni batili yale waliokuwa wakiyafanya. Kwa nini imekuja iman kana yuridu alhayata dunya? Baada ya kuelezea kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na ujumbe wake ni la ilaha illa Allah, na kuwa ukitamka la ilaha illa Allah umeshakuwa Muislamu. Manake la ilaha illa Allah ndio Uislamu, si ndio? Ndio maana imekuja wa an la ilaha illa huwa fahal antum muslimun. Katika vikwazo vya kuwa ni Waislamu, manake swali limesema, yani manake kila kitu kiko wazi. Sasa mnasilimu? Kuna ambao ndio wanasema naam ya Rab aslamna. Kwa nini wengine hawasilimu? Katika vikwazo wamenogewa na dunia yao. Ndio maana ikaja aya hii ikazungumzia habari ya nini? Ya dunia. Kuna watu shekha hawafuati dini, wamenogewa na dunia yao, wanaona dini na masharti masharti itakuja iwakatishe mambo na raha zao. Kwa hivyo wakaamua kwa maksudi kuiacha Qurani na kuacha Uislamu, sio kwa sababu hawauoni ni dini ya haki. Shekhe, watu wangapi wa viongozi wa dini zingine unadhani mijitu ina akili, unadhani hawajui? Wakati mwingine neno moja moja linawachoropoka linaloelezea kwamba Uislamu ni dini ya haki, sio? Kitu gani kinawashinda kusilimu? Aache magari yani wewe unaitwa mtume, yani ni kwa tafsiri za maelezo ya dini unaabudiwa. Tukisema hivi ni sahihi, wanaabudiwa. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, wamewafanya viongozi wao ni miungu kinyume na Allah. Wanaweza kuambia jambo haramu ambalo ni la halali, hakuna mtu atagusa. Mamlaka makubwa shekhe ya dunia wanawashinda hata machifu. Sasa hiyo dunia imekuwa ni nini? Ni kikwazo cha kuwazuia wao wasifate nini? Wasifate dini. Allah ajalie uipate dunia ambayo haikinzani na dini. Sasa kuna dunia inakinzana na nini? Na dini. Yaani ukitaka kufata dini manake unaipoteza. Sasa Allah akasema katika aya hii, man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, wanasemeshwa hawa ambao wameshindwa kufata dini kwa sababu ya dunia, lakini pia wanasemeshwa watu ambao wengine wamo kwenye dini, yani kwenye huu Uislamu ambao ni sahihi, lakini ana dili lake lingine. Yani kwenye huo ndani huu Uislamu amefanya tu ni dili, ni chaka tu la kujificha ili achukue achume mali za watu.
Ndio mtu anaweza kuwa ananania na taasisi anatangaza mtafuta hela za Waislamu afanye madili yake. Hiyo pia sipo. Hao ndio wanasemeshwa katika aya hii, man kana yuridu alhayata dunya. Kuna watu, kuna mashekhe wanasujudiwa shekhe, na hawezi kukataza. Hawapendi masomo ya tauhidi yakisomeshwa, masomo ambayo yanasema Allah peke yake ndiyo mwenye sifa na level hii, maelezo ambayo yanawavua wao dhana nini au sifa ambazo viumbe wamewapa, Waislamu wamewapa. Wakisikia hiyo masomo wanachukia, wanaona kama vile unawafundisha watu, unawarushia ndege wao, unawafundisha watu wasiwe na nidhamu, wasiwe ni wa kuabudu wao. Kuna shekhe mmoja wa kisufi anaitwa Al-Habibu Umar, ni shekhe wa masufi katika level yani ya kimataifa. Nilimuona kwenye moja katika nchi za Asia. Yule shekhe akipita mahala, ndio maana batili shekhe hii batili, kuna mambo mengi shekhe anapromoti batili. Akifanya mkutano au akienda kwenye msikiti kwenye mji ulioko katikati ya mji, anafunga njia, anafunga mtaa huu na ule na ule na ule na ule na ule, kulia na kushoto na nyuma na mbele, watu wamejaa. Wale akiwaambia sasa hivi lala chini, wote wanalala, hakuna mtu atauliza. Na masufi ndivyo walivyolelewa. Sisi masuni hatukulelewa hivyo. Sisi tukiambiwa na Imam Shafi afufuke leo aje atuambie lala chini, sema ya mriko kwenye dini kweli? Hawezi kutuambia lala chini. Lakini masufi na kuna madhehebu za batili wamejenga watu wao hivyo, wamewalea kwamba si watu wa kuhoji. Shekhe nilimuona ameenda katika hadhara moja, alafu yule sijui niseme ni MC au msema neno akashika maiki na huku anatoa maelezo ya ukaribisho. Alimsifu na sifa za Mungu nyingi, karibia mwanzo mwisho. Mimi najua masufi wana tabia ya ushirikina na wanajiweka nafasi ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika sifa zake, najua hivyo. Lakini nikasema wakati ile nasikiliza ile kalima, nikasema huyu mzee ikifika zamu ya kuongea, kwanza nikasema huyu atamkataza huyu, akawa anaendelea tu. Nikasema ikifika time yake ya kuongea, kabla ya kuongea speech atarekebisha hii. Wallahi hakurekebisha. Watu hawa wote unaowaona wamekuja wana shida mbalimbali na wamekuja kwenu nyinyi, wanaamini kwamba mtawatatulia matatizo yao. Kwa hivyo anawawakilisha wale matatizo. Yule sio mwanasiasa useme labda atatatua matatizo yao kwa kuwaletea maji. Atatatua matatizo yao kwa kuwaondoleshea ufakiri, kwa mwenye shida ya mtoto apate mtoto, mwenye shida. Yule mzee ameenjoy, amefurahi, hakusikitika hata kidogo, wala hakutia neno moja katika ile maneno. Ibn Uthaymeen sijui alisifiwa sifa gani, alikuwa anakaribishwa, akamwambia usiseme, mwisho hapo, inatosha. Akasema shekhe, wala hasemi maneno mabaya, anasema maneno yanayojuzu, akakataa. Hawa jamaa zetu hawa, namaanisha yani katika kwa munasaba tafsiri yetu kwamba yanaweza kuwa kuna maneno yanasemwa kuna watu wanaweza kuwa hawafuati dini kwa sababu wakifuata dini watapoteza baadhi ya maslahi ya dunia. Ndio ukisikia katika Qur'ani, ishtarau biayati llahi thamanan qalilan, wameuza aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo, yani zile aya zinazokataa mambo yao hawazisemi ipasavyo, hawazitafsiri kiuhalisia, wamezipotezea ili wapate thamani ndogo. Thamani ndogo nini? Hizi heshima za duniani. Hizo heshima jamani zinaambatana na nini? Na mali. Shekhe wa namna hii hawezi kuwa anatembelea gari ya ovyo ovyo. Tiketi inaweza kuwa tiketi ya kwenda popote anapotaka duniani, haimsumbui kabisa.
Hajanunuliwa ndege tu, lakini tiketi na gari yoyote anayotaka kutembelea anatembelea. Na uzee wake akiposa nyumba yoyote anaozeshwa kabla hajamalizia kusema nimekuja kuposa. Ishtarau bi ayati llahi thamanan qalila. Kwa hivyo ukubwa bwana, hata Makuraishi wengi walikuja wakamuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakusilimu kwa sababu wanatetea ukubwa wao. Ni nani yule aliyeambiwa na mmoja katika watu waliosikiliza Qur'ani akamwambia kwa hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Uislamu ni dini ya kweli? Akamwambia wewe ndio unajua leo bwana, sisi tunajua siku nyingi. Sisi tulikuwa tukishindana na hawa Bani Hashim tokea zamani, tulikuwa tunashindana kwenye ukarimu, kwenye vita, kwenye ushujaa, kwenye ufasaha wa lugha, kwenye mambo mbalimbali yaliyokuwa na mata katika zama zao. Sasa hawa watu wamepata nani? Nabii. Wanasema sisi tuna nabii na nyinyi hamna nabii. Sisi hatuwezi kunani kujibu hili pigo. Kwa hiyo dawa yake ni kusema nini? Si nabii huyu. Kuna mtu anaacha dini kufuata dini kwa sababu hiyo tu. Man kana yuridu alhayata dunya, ambaye anataka maisha ya dunia, nia yake ni dunia, wazinataha, na mapambo yake, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, tutawalipa, tutawatimizia matendo yao humo, wahum fiha la yubkhasuna, na humo hawatapunjwa. Ndio maana hata mwenye amali ya batili ya machawi ya marogi kwa mfano, anapata kuna watu wanapata mali kwenye uchawi Sheikh, huenda inaingia katika hii aya nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. Sio lazima iwe ni amali njema tu, inaweza kuwa kuna amali njema wanatenda, lakini kwa nia ya dunia tutawalipa hapa hapa duniani. Maana ya tunawatimizia, yani tunamalizana nao hapa hapa. Mu'min Allah akimlipa hasemi nimemtimizia, ili deni libakia amlipe akhira. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, tutawalipa mambo yao duniani hapa hapa. Wahum fiha la yubkhasun, na wao humo katika dunia hawatapunjwa. Kama vile ili neno linalosema kwamba watu wa dunia Allah atawalipa hatawapunja, kama vile linaashiria kuna watu wa dini kuna kitu wanapunjwa kwa mukabala wakutane nacho akhira. Kwa sababu Allah amesema tutawatimizia humo, ilikuwa inatosha, lakini akasema na wao humo hawatapunjwa. Kama vile muumini akitenda wema atalipwa, lakini kuna kiasi kitabakia, anawekewa akiba, hatopunjwa. Kafiri muumini anapunjwa kidogo ili aje alipwe akhira. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, hawa ambao wametimiziwa hapa duniani hawana akhira isipokuwa moto. Wahabita ma sanau fiha, na matendo yao mema waliotenda yameporomoka hapa hapa duniani. Wa batilu ma kanu yamaluna, na matendo hayo yanazingatiwa kuwa ni batili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumalizie tu kwa kujibu swali moja. Allah anasema watu wa dunia, watu ambao hawana nia ya dini anawapa katika dunia, si ndio? Sasa mbona kuna aya zinasema watapata dhiki katika dunia hii? Aya hazipingani, zitapingana tu ikiwa kuwa na mali kunazuia dhiki. Lakini kama kuwa na mali hakuzuii dhiki, kupewa mali na kupewa dhiki wakati huo huo inawezekana, bali mali inaweza ikageuzwa na au cheo kikageuzwa kikawa ni nini? Kikawa ni dhiki. Kwa hivyo Allah akisema nitawapa dhiki na nitawapa mali, hazijapingana aya, kwa sababu anaweza akapewa mali na akawa na nini. Wewe hujawahi kumuona mtu nani ni tajiri, ni kiongozi na amejipiga risasi? Hujawahi kuona? Hujawahi kusikia? Hiyo ipo. Kwa hiyo haya maisha ya dunia unahitaji kuyatafsiri Sheikh, tafsiri ambayo ni sahihi, usije ukawa unabeba mafahimi ambazo sio sahihi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tujalieni kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.